Miongoni mwetu tumekuwa tukikutana na watu ambao wana haiba tofauti tofauti. Lakini je, uliwahi kujiuliza kwa nini unakutana na mtu ambaye ana haiba ya kuwa anakukosea na hajisikii kama amekukosea, wala hana muda wa kuomba msamaha? Au muda mwingine unakutana na mtu ambaye anapenda mamlaka zaidi kuliko kitu kingine chochote, na pale ambapo utashindwa kumpa mamlaka hayo au heshima hiyo anayoitaka, basi inakuwa ni ugomvi, ni changamoto. Kisaikolojia tuna hali tunaita narcissistic personality disorder. Hii ni hali ambayo inamfanya mtu mmoja kujihisi kama ana umuhimu zaidi kuliko watu wengine. Hii ni hali tu, haijafikia hatua ya kuitwa ugonjwa, ambapo sasa aina hii ya watu wanakuwaga na sifa zao ambazo zinawatofautisha na watu wengine. Moja ni watu ambao wanapenda kujifikiria wao kwanza kuliko watu wengine, kuliko kitu kingine chochote. Nafsi yao, utu wao, muonekano wao, wanachokifikiria wao huja cha kwanza na cha muhimu kuliko watu wengine. Pia ni watu ambao wanapenda sana kupewa sifa hata kama hawana. Yaani ukikutana nao ukimwambia boss, you look perfect, hata kama hayuko perfect, yeye anafurahi, anaona kama umemtendea haki. Lakini ni watu ambao wanapenda kuwafanyia watu makosa mbalimbali katika nyanja mbalimbali, na hiyo pia inawafanya wao wasiwe na chembe ya utu ambayo inaweza kumfanya yeye akaomba japo hata msamaha wa sekunde mbili. Ni kwa sababu hali hiyo ya utu imemfanya jione yeye yuko sawa kwa kila kitu anachokifanya. Ila mara nyingine pia huwa ni watu ambao wanaamini kama wanaweza kufanya jambo fulani wakati katika hali ya kawaida hawawezi. Yaani ni watu ambao wanapenda kujichukulia kama wana talents fulani ambazo kiuhalisia hazipo. Mfano, mtu anaweza akaamua leo hii kuwa mchoraji, lakini kiuhalisia kipaji cha uchoraji hana, lakini anaforce kuwa mchoraji kwa sababu hali hii inampelekea kumtaka yeye adominate all walks of life. Yaani ukimpeleka shule yeye anataka awe kila kitu wa kwanza, ukimpeleka kwenye kazini yeye ndo aonekane anafanya kazi vizuri, ukimweka kwenye mahusiano yeye ndiye aonekane kwamba ana dominate au mahusiano hata kama anakosea. Basi watu hawa wanasababishwa na nini? Labda kwa tafiti ambazo zimekuwa zikifanyika zimeshindwa kutoa majibu stahiki ya chanzo cha hali hii, lakini wanasaikolojia tofauti tofauti duniani wamekuwa wakifanya kuhisi guesswork kwamba hali hii inaweza ikawa inasababishwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni genetics. Hii tunaelewa kwamba ni vitu ambavyo tunarithi kutoka kwa wazazi wetu, kwamba kama wazazi walikuwa na nature hiyo, basi mtu akizaliwa pia anaweza akaadapt na hiyo hali. Lakini tukienda kwa issue nyingine pia ni issue ya kimazingira, ambapo issue ya kimazingira hapa anazungumzia zaidi aina ya malezi ambayo mtoto anakuzwa nayo. Sababu mtoto akikuzwa kwenye mazingira ambayo kila kitu anawekwa wa kwanza, kila kitu apewe yeye, unampenda mtoto mpaka kupitiliza, unamsifia mpaka inapitiliza, anakuwa na hiyo hali. Tukumbuke tunasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo akipenda kusifiwa toka mdogo, asipoweza kukanywa hata kama amefanya makosa, akikua na kuwa vivyo hivyo, hawezi pia kukosolewa akiwa ukubwani. Ile ya tatu wamesema ni neurobiology. Hii tunazungumzia zaidi issue ya ubongo na namna ambavyo mtu anaweza akawa anafikiria. Wataalamu wa masuala haya wanakuwa wananielewa zaidi. Sasa basi, unapojigundua kwamba upo kwenye mazingira ambayo unafanya kazi, upo kwenye mahusiano au upo shule na aina hii ya mtu, nini cha kufanya basi? Cha kwanza kabisa, inatakiwa utambue huyu mtu anapitia hali gani. Ndio hali hiyo ambayo naisema ya narcissistic personality disorder. Ukubaliane na hali yake. Lakini cha pili, unatakiwa ujue huyu mtu hii hali ameipataje, chanzo cha hiyo hali. Ukishajua kwamba huyu mtu chanzo cha hii hali labda ni malezi au ni genetics alizorithi kutoka kwa wazazi wake, basi inakusaidia wewe kuepukana na vitu vingine ambavyo vinaweza visiwe vya msingi sana. Sasa basi, narcissistic personality disorder inawakumba zaidi wanaume kuliko wanawake. Na ndio maana unaweza kuangalia hasa kwenye swala la mahusiano, wanaume wanapenda sana kuabudiwa kuliko ambavyo wao wanaweza kukaa kumpenda au kumwabudu mwanamke. Japo hali hii pia kuna wanawake wachache huwa wanakuwa nayo. Wako radhi wao uwasikilize, wako radhi wao wawe tayari kufanya jambo lolote kwa ajili yako, lakini wewe unakuwa hauko tayari kufanya hivyo. Na kitu cha kuchekesha kuhusu hawa watu ni kufurahisha ni kwamba huwa wanatumia sekunde 16 tu kuhisi kama wamekukosea, lakini ndani ya sekunde 16 hizo hawawezi kabisa kukaa na kuona kwamba wamekukosea, aidha wakakuomba msamaha au kurekebisha tabia yao. Sekunde 16 tu. Basi nini cha kufanya unapokuwa umekutana na mtu wa namna hii? Hali hii cha kwanza haitibiki.
Haina dozi kwamba unaweza kuandikiwa umeze vidonge kutwa mara tatu ili kuiondoa. Hali hii inaweza kuondolewa zaidi na watu wanaitwa wanasaikolojia, ambapo tutapitia vitu vikubwa viwili. Cha kwanza ni counseling na pili ni psychotherapy, ambazo hizi zote zitaweza kuendana na hali ya huyu mtu kwa muda fulani, ambapo baadaye itakuja kumsababishia kubadilisha mindset yake kuhusu hiyo hali na tabia yake kwa ujumla. Japo kubadilika kwa tabia sio jambo la usiku mmoja, linahitaji muda sana. Kwa hiyo unapokutana na mtu wa namna hii, usimchukulie kwamba ndivyo alivyo. Jaribu kutafuta namna ambayo unaweza ukamsaidia kuondokana na hali hii. Tukumbuke, narcissistic people ni watu ambao wanahitaji msaada, tusiwanyanyapae. Ila nataka nikupe siri moja na ya mwisho kuhusu narcissistic people. Hao ni watu ambao wanaonekana kama wana mabaya mengi sana, ila ukiwaweka katika nafasi ya uongozi huwa wanafanya vitu vyao kwa 100% kwa sababu wanapenda perfection. Yaani watu ambao kila kitu chao wanataka kifanyike kwa 100%. Kama ni swala la kazi basi lifanyike kwa 100%. Kama ni swala ambalo linahitaji mpenzi wake awe na muonekano mzuri, unakuwa na muonekano mzuri kwa 100%. Kwenye uongozi wako sawa, japo kwenye swala zima la emotional kwa watu wengine huwa wanawaumiza sana. Hii ni Hamasika TV. Naitwa George Boniface Chacha. Karibu tena siku nyingine. Asante.